Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, nichukue time hii kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa Sportleo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa hapa ndani ya Sportleo. Big up sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni style fulani hivi, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na siku mpya ya jembe jipya Yanga kutua hii hapa sasa. Taarifa kamili zinaeleza kwamba mjumbe wa kamati ya usajili Yanga na mkurugenzi uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said ameweza kuwaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia mshambuliaji wao kipenzi raia wa Burkina Faso, hapa namzungumzia Yacouba Sogne, atatua nchini Agosti 31 mwaka huu. Agosti 27 mashabiki wa timu hiyo waliweza kujitokeza kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale jijini Dar kumpokea mshambuliaji huyo ambaye baadaye ilishindikana kuwasili hapa nchini. Yacouba ni kati ya washambuliaji wa timu hiyo waliosajiliwa kutokea Asante Kotoko ya Ghana mara baada ya mkataba wake kumalizika na kuweza kujiunga na timu hiyo kama mchezaji huru. Kwa mujibu wa Hersi, ndege yake ilizuiwa kutua nchini, hivyo amekatiwa tiketi nyingine na atatoka kwao Burkina Faso Agosti 31 mwaka huu kabla ya siku inayofuatia kutua nchini. Hersi alisema kuwa mshambuliaji huyo mara baada ya kutua nchini haraka ataungana na kambi pamoja kwa ajili ya kuanza mazoezi ya pamoja kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya mashabiki na uongozi, kwani ndege aliyotakiwa kuja nayo Yacouba ilizuiwa kutua nchini kutokana na sababu zao. Hivyo atajiunga na timu Agosti 31 na hata kuwepo kwenye kilele cha tamasha la wiki ya Mwananchi litakalofanyika kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa kumbuka siku ya Mwananchi ni siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo Yanga watakuwa wanashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu moja kutoka pale maeneo ya Burundi, mchezo ambao utakuwa unafanyika katika uwanja wa Mkapa. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia ambayo inamzungumzia mshambuliaji kutoka pale maeneo ya Asante Kotoko ambapo ameweza kusajiliwa na Yanga? Na taarifa hii inaeleza kwamba tarehe 31 ya mwezi huu mchezaji huyo atashuka kuungana na wachezaji wenzake kambini tayari kuanza msimu mpya wa 2020 2021. Pia nikukumbushe tu unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikuambie bye bye na nikutakie Jumapili njema.